Kwa majina naitwa Felix Kishenyi, ni meneja masoko manispaa ya Kibaha. Nimefarijika sana kwa mwaliko wa ndugu zetu wenye ulemavu walivyotaka kujua jinsi gani ili soko jipya linalokuja kujengwa hapa, soko la Mnarani Loliondo, au aidha wametengewa maeneo au wao watanufaikaje na hili soko ambalo tunalitenga. Je, limezingatia matakwa ya watu wenzetu wenye mahitaji maalum? Nimefarijika sana kwa kweli kwa kuitikia hii swala na niweza kuwaeleza kiasi gani manispaa ilivyojiandaa katika ujenzi unaokuja unaopitia mradi wa TACTIC na mkurugenzi wetu anavyothamini uwepo wao, na kwa kuwa ni msikivu, matakwa waliotaka nitawafikisha, na miundombinu itakuwa ni rafiki kabisa kwa hawa ndugu zetu wenye uhitaji maalum, pia na watakuwa na maeneo yao ya kufanya biashara.
Unaahidi kuwasaidia kwa hilo katika kufanya biashara.
Ndio tutasaidia kuwapanga kulingana na maeneo, aina za biashara wanazofanya, kwa sababu tunatarajia soko letu itakuwa na mpangilio maalum wa aina na maeneo gani biashara zitafanyika. Kwa hiyo kwa moja mmoja tutaweza kuwachanganya na hao wenzetu kulingana na aina za biashara wanazofanya katika soko letu hili hapo wakati likikamilika.
Mtawasaidia kwa wale ambao wanakaa tu hapa Kibaha au Dar au na mikoa mingine?
Hasa kipaumbele ni kwa wale wenzetu ambao tuko nao Kibaha. Kwa kipaumbele. Ikitokea nafasi zikaendelea kuwepo, hata walioko nje ya Kibaha yetu tutawapokea, lakini tutaanza na kwetu. Tunasema cha kwetu kwanza tukisamini.
Inasemekana kwenye upande wa mikopo kuna kona changamoto kidogo. Vipi kuhusiana na hili afisa?
Hilo nitalizungumzia kidogo kwa source sehemu yangu, lakini wale wenzetu hawana changamoto, kwa sababu kwa wenzetu walemavu serikali inawakopesha wakiwa mmoja mmoja, yani mmoja inageuka kuwa kikundi. Kwa hiyo sisi kwa manispaa yetu hakuna changamoto. Kwa wale wanaoleta maombi yao wanapata mikopo yao kwa wakati kulingana na vipindi maalum vya mikopo inavyokuwa vimegaiwa.
Nini wito wako kwa wananchi ambao wanakutazama kwa hili ambao unaliongea mpaka sasa hivi?
Nawaomba sana wananchi wenzangu na wanakibaha kwa ujumla, tuishi na wenzetu kama sisi, kwa sababu sote ni walemavu watarajiwa. Ulemavu unaweza ukakupata kwa muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane nao, tufanye nao kazi, tutekeleze majukumu yetu, na wao ni wanaweza kufanya majukumu kama yale tunavyoweza kufanya sisi.